Mambo vipi watu wangu? Mi naitwa Tedd Agwa na niliweza kukutana na producer wa Khaligraph Jones ambaye ametengeneza ngoma ya Bongo Flava, the diss track ambayo sahihi ina trend both in Kenya and Tanzania na inafuatiliwa sana. Nao nilikutana na producer tu randomly kwenye mitikasi yangu ya hapa na pale ndani ya mitaa tukazungumza, na hii hapa ndo tulichozungumza. Oya oya oya. Inakuwaje bro?
Fiti fiti ni aje?
Fiti sana.
Uko fiti?
Naona uko kwa mizunguko. Hebu kama tubonge kidogo.
Acha nitoke hapo nje.
Naona mmeharibu mambo.
Wewe. Inakuwaje, inakuwaje?
Inakuwaje Vince?
Mambo salama mazee.
Shika hapo. Fiti?
Siku mingi.
Kumbe unakuwa hii mtaa mazee.
Nakwanga nimetulia hapa kidogo.
Mimi nakaa huko mbele, huko side za unaona ile nini ile flat huko mbele?
Ah, inakuwaje lakini?
Ah, huko. Fiti sana bro. Ah, naona si uzime nini kwanza? Si uzime gari.
Pamoja.
Because nataka tupige story mbili tatu hivi.
Kuna story mingi.
Eh.
Wewe mdaku wewe.
Aha.
Ah, niambie.
Mambo inaendaje mazee? Mitikasi?
Mambo inasemwaje ka Kiariji inasemangaje? Ile mambo yake.
Mambo imechemuka.
Ah, sio hiyo. Mambo iko best in the world.
Best in the world.
Eh, niambie lakini.
Unakana wapi hapa? Hii ni fedha Embakasi yote.
Hii ni fedha, hii ni Embakasi, lakini huku ni fedha, alafu niko huku ndani inaitwa Tasia.
Oh, mimi nakana huko ile fedha ya huko, unaona ile nini apartment ya huko ndani?
Sewa Tasia. Eh, niambie lakini.
Eh. Fiti sana. Naona mmechafua hali ya hewa mazee. Ha?
Game imechangamka lakini imechangamka venye inafaa. Naona madis huku na huku. Madis, mabeef. Eh, venye inafaa.
Ngoma mpya ya Khaligraph ya diss track kwa Tanzanian artist, wewe ndio umeproduce, right? Na wewe ndio official producer wa Khaligraph, right? Ilikuwa aje mpaka why Tanzania? Because why not Uganda? Why not Rwanda?
Ah.
Why not other countries? Kwa nini Khaligraph alisingle out rappers wa Tanzania?
First of all, wacha nikwambie hii kitu watu wajui. Hii kitu si haikuwa kitu ya planned. It was not planned. You guys, kuna watu wamecatch ya ukweli, watu wamecatch feelings ya ukweli. It was not planned. Ilikuwa tu kitu ambayo Khaligraph aliamua tu kuandika actually, kuchangamsha tu game. Lakini unajua wa TZ mambo ya udaku wanapenda sana. Sasa walichukua hiyo kitu ikakuwa kitu kubwa. It's a national treasure right now. Yeah. So Tanzania tuliona tuwatak Tanzania kwa sababu muko chini. TZ muko chini sana nyinyi.
Hii diss track imeleta kashfa, lakini hate, na if I may call it hate, because nimeona celebrities wengine wa Tanzania wamecheki it personal sana. Yes, nimeona Mwijaku. Umeona ile video ya Mwijaku?
Yeah.
Amemzungumzia Khaligraph vibaya, lakini pia amezungumzia Wakenya in general.
Yeah.
What do you think of that?
Mimi huyu jamaa kwanza simtambuangi sana vile na sijapendezwa kwa sababu why are you bringing issues za sisi kuandamana kwa industry ya mziki? Sisi tulikuwa tunaongelea mziki. Tuongelee mziki, tuache mambo mingi. TZ mko chini. Hii mambo ya kuleta sijui ati Kenya mnaandamana sijui nini nini. TZ mko chini. Kubalini tu. Endeni studio muandike these songs muweke. Msikuwe ati mnapayuka payuka na maneno. Tuingie studio kwanza niwape beat mimi. Muende mfanye diss tracks wa Kenya na wa Tanzania wasikie. Hii mambo ya mdomo mdomo ya huku wacheni. Sawa?
Kwa ngoma yake anasema rappers, I mean, hip hop ya Tanzania ilimlea. Khaligraph anasema hivyo. Ana maana gani kwa kusema hip hop ya Tanzania ilimlea, lakini sahii atoi tribute kwa legends ambao labda walimlea na muziki wao?
First of all, mnafaa muunderstand kwamba this is not personal. It's not personal. This is for the game. Unanipata? Previously Khaligraph alifanya diss track kubwa sana kwa Blaqbonez of Nigeria, right? Na juzi tena Blaqbonez alikuwa kwa studio, tulikuwa naye studio. So it was not personal. Ingekuwa personal, Blaqbonez angekam studio, unanipata? Sasa hii diss ama the thing, it was ya kuchangamsha game. It's not personal venye wasee wanaichukua, unaona? So hii tu ni unaona kama marapa kama Rosa Ree walikuwa wamepotea. Sasa hizi diss imewaleta na marapa wengine. Hata naona kuna blogs zingine za Tanzania wanasema wanamshukuru sana Khaligraph kwa kufanya the thing kwa sababu ameleta wasanii ambao walikuwa wamelala. Industry ya TZ Zuchu, who else? Hao watatu tu ndio mnasema ati ni wasanii. Hakuna, ilikuwa imelala. Sasa hizi ndio sasa mmeamka. Unaona? But don't get Khaligraph wrong. Ilikuwa positive, that's why ali have to kusema TZ ilimlea. Ame appreciate. Unaona? That's what's up.
Msanii gani mwenye unadhani anaweza mchallenge Khaligraph kwa freestyle Tanzania?
Khaligraph is the best rapper in Tanzania. Best rapper in Nigeria, best rapper in Tanzania saizi, best rapper in Kenya, best rapper East Africa. Wasee waandike diss track.
Umesikiza hii ya Motra The Future?
Yes.
Amego hard mazee.
Vijana wana try Tanzania pale, naona Tanzania mnajaribu, lakini hapa Kenya wewe umesikia ya nani?
Amemchana Khaligraph.
Shekina Karen.
Shekina Karen, yeah.
Sasa unaona TZ wanapiga, tunapiga. Game imechangamka and that's the essence. Hakuna mambo ingine. That's the essence, bro.
Rapa gani mwenye ungependa ajibu Khaligraph kwa freestyle ama kwa rap, kwa ngoma?
Napenda Stamina na Roma wajibu. Diamond ajibu. Chibu ajibu. Sijui umenipata. Unanipata?
Kabisa.
Harmonize ajibu. Na wasanii tu wote ambao wanajihisi kwamba wanaweza try the challenge. Let's do the challenge. Yeah.
Nice. Labda hii inaweza endelea for how long?
This is valid until it's valid, yani. Naweza sema tu if it's valid until it's valid. Wasanii wa TZ wakijiona wanyonge wasijibu. Mkiona mna power bado jibu. And let's keep it going.
Ile instrumental ulitengeneza kwa dakika ngapi mazee? Yaani kali sana.
Instrumental, si unajua wabaya ni wabaya yani. Wananiita the beat killer, sio they have a reason, unaona. It took me the shortest time. Funny enough, nilikuwa na have fun. I was actually watching football. And then nikasikia hiyo kuna ile crowd ikisema ole ole ole, nikasikia hii kitu nikasema mbona kali? Tunaweza incorporate kwa beat, unaona. Na saizi ni national anthem. Actually hii ndio national anthem ya TZ.
Niliona Harmonize after hizi mambo kwanza aliandika pale kwa Insta story that yeye ndiye alifanya Khaligraph akashinda ile tuzo ya juzi ya best rapper in East Africa because of alimpea verse kwa Kwame track.
Ai, uongo.
Na wewe kama producer wa the song, do you think bila Harmonize Khaligraph asingeshinda hiyo tuzo?
Bila Harmonize ama na Harmonize, hiyo tuzo ilikuwa for whoever deserved it. Khaligraph aliwin vile inafaa, unaona. Hiyo ngoma ndio Harmonize akuwe kwa ngoma, lazima ngoma ingekuwa kali. Unaona? So hatuwezi sema ati exclusively verse ya Harmonize ndio imefanya ngoma ikaenda. Ndio hata verse ya Kali imefanya ngoma ikaenda, unaona? Kali is talented, Hamo is talented, I'm talented because I did it and we won. Let's celebrate it, tuache mambo mingi, unaona?
Kwa mengi zaidi usisahau kusubscribe kwa channel ya Tedd Agwa kupata all updates. Hapa nazungumzia maudaku daku, trending stories, the latest topics and all that. Kuanzia hapa 254 Kenya, East Africa na Africa nzima.